Karibuni ndugu watazamaji, siku ya leo tunaendelea na vipindi vyetu na mada zetu. Niliyopo mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, bingwa Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Nitaweza kukusaidia matatizo yako, nitaweza kukutatulia matatizo yako popote sehemu yoyote ulipo. Wewe wasiliana na mimi ili niweze nikakutatulia matatizo yako kwa ushauri. Nitakupa ushauri, nitakuelekeza kujitibia, nitakuelekeza kila kitu. Kwa wale wenye changamoto za aina mbalimbali za mahusiano, wenye changamoto sijui za kulogwa, za kufanya, zote tunaweza kutoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa karama nilizopewa tutaondoa hiyo shida na mambo yatakwenda vizuri. Usiwe na hofu, wasiliana na mimi kwa namba hizo zinazopita hapo chini, utapata tiba na utapata maelekezo mazuri sana kwa moja kwa moja ukiwasiliana na mimi Dr. Chikalamoto. Siku ya leo ningependa tuzungumzie swala la ndoto. Siku ya tulisha kipindi kilichopita tulizungumzia ndoto mbaya. Siku ya leo naomba tuzungumzie ndoto nzuri na ndoto zenye ishara nzuri kwako. Sasa nataka niwaeleze kwenye hii engo ndoto nzuri. Si kila unapoota ndoto fulani ambayo nitakapokuelekeza hapa ukaona ni ndoto nzuri, ukajua ni ndoto ambayo hilo swala litakuja litafunguka. Hapana. Yaani ndoto nzuri zinakuja, lakini na wewe mwenyewe uwe tayari kuipokea. Ni sawa na riziki. Riziki ya mwanadamu ipo, hata mtu akufanyie vipi, ipo. Ni kama vile msiba. Kila mtu katika familia yake alishakutana na matatizo. Kila mtu alishafiwa na mtu aliyempenda. Kwa hiyo na vile vile riziki, hata mtu akifunga kuna riziki itakuja. Sasa hizo riziki inapokuja, unajiandaa vipi kuipokea ile riziki kwa ukubwa ule ambao umeletewa ile riziki? Kuna watu wanaweza kuipiga ile riziki, badala ya kupokea kwa kubwa ukapokea kwa udogo. Hii nawafafanuliaga kila wakati ninapokuwa naongea na nyie, nawakumbusha ili swala. Kwa hiyo nataka uelewe. Kwa unapoelewa, kwa unapoona hii ndoto ni nzuri, usione kwa sababu umeota tu ndoto hilo jambo litakuja. Lazima ulijiandae kulipokea lile jambo. Na unalijiandaaje? Inatakiwa uweze ukapata maelekezo ya jinsi ya kujiandaa hilo jambo. Kwa hiyo siku ya leo nataka kuwaeleza ndoto nzuri. Ukiota ndoto za namna hizi ni ndoto zenye mafanikio na ni ndoto zenye ishara nzuri katika maisha yako. Ndoto ya unaota saa nyingine unaenda katika mto, unaenda baharini, unakuta unacheza na samaki, umevua samaki, umepata samaki wengi, umeopoa samaki wengi. Ujue kwamba ndoto hiyo ni ishara njema, ni ishara nzuri kwako, ni ishara yenye kufanikiwa. Umeota siku hiyo umeenda umefungua labda duka, umekuwa tajiri mkubwa, umefungua kibiashara chako. Unataka labda, sio kwamba unaota kitu huna, una kibiashara, lakini unaota ndoto kwamba sasa umefanikiwa kutokana na kile kibiashara chako. Ina maana wewe biashara yako inakwambia utainuka, utakuwa mwenye mafanikio makubwa sana. Labda umeota sasa, umeota umeenda kwenye shamba, umeota shamba, umefika shamba, umekuta shamba limependeza, umekuta mahindi ni mazuri, labda mpunga ni mzuri, au umekuta shamba ina kijani kile chenye kukolea. Ndoto hiyo inakuonyesha kwamba sasa wewe mwaka huo ni mwaka wako wa mafanikio, mwaka huo ni mwaka wenye kupata. Ukiota ndoto, kuna ndoto hii inakuwa ni ndoto hasi. Kila mtu kuna jinsi anavyoitafsiri. Kuna hii ndoto inakwenda vice versa, lakini ukiota kwamba wewe una msiba, ukiota wewe una msiba, umefiwa, una msiba, ujue kwamba hii ndoto ina sehemu mbili. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta ni shida inakutokea, wakati mwingine unakuta kwamba sasa unaenda kwenye furaha. Unatoka kwenye majuto, unakwenda kwenye mtihani, unaenda kwenye furaha. Sasa inategemeana mtu akutafsirie hiyo ndoto kwa kuangalia hii ndoto inamaanisha iko kwenye pande gani, iko kwenye upande wa furaha au iko kwenye upande wa majonzi. Kwa hiyo unapopata ndoto kama hizi, ni ndoto ambazo zinakuletea mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa umekutana na ndoto kama hizi, jitahidi uwe mtulivu. Uwe ni mtulivu. Zipo ndoto nyingi sana zenye kufanikiwa. Zipo ndoto nyingi unaweza kukuta kwamba umeenda sehemu, umekutana na watu, umesherekea, umefurahi, umekutana na mtu labda umeolewa, umeoa mwanamke mzuri. Sasa ina maana kwamba je, unafikiria je, kipindi hiki nimeoa? Kipindi hiki sijaoa?
Unakuta kwamba kama mimi nimeoa, hii ndoto inatakiwa ujue kwamba kwa nini nimeoa, lakini mimi inaniambia nataka kuoa, inakuja ndoto ya kutaka kuoa. Hiyo zote ni ndoto ambazo zinatakiwa kufafanuliwa. Kwa hiyo ni ndoto ambazo zinakuja katika pande mbili. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hii, kaa chini utafanya, kwa sababu kama nilivyoeleza katika kipindi chetu kilichopita, ndoto hizi zote zipo katika ulimwengu wa ndoto, na ulimwengu wa ndoto tunaletewa ndoto, tunaletewa ufumbuzi na zile roho, watu waliotangulia, wanaoishi kiroho, yani ndugu zetu mizimu. Mizimu kama nimeshawapa elimu sana juu ya maana ya mizimu ni nini. Wao wanatupa mwanga kwamba unatoka kwenye kipindi gani unaenda kwenye kipindi cha mafanikio au unaenda kwenye kipindi cha majuto. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hii, unapoota nilizokuelekeza sherehe, unacheza, unavua samaki, unakuta saa ingine kuna msiba, saa ingine unakuta mazao yemenawili, yemeshamili, unaota umeanza na biashara ndogo, saizi umekuwa ni tajiri. Unaota unakutana labda na rais, ukute kwamba bwana wewe una ndoto, hujawahi kukutana hata na rais na hujui rais na una ndoto ya kukutana na rais, lakini unaota siku hiyo umekutana na rais. Ujue kwamba unaenda kukutana na mafanikio, unaenda kukutana na mtu mkubwa, unaenda kukutana na vitu vikubwa, unaenda kwenye mafanikio ya kiwango kikubwa. Kuna wengine wanaota wamekutana na wanasanii wakubwa nje ya nchi, labda wa kimataifa. Kuna mtu amekutana labda na wasanii hawa wa ndani ya kimataifa hawa wakubwa. Kuna hapa kuna watu wanaita kwa Tanzania hapa, mara wakina Alikiba, wakina Diamond, wale wasanii maarufu. Unaota umekutana naye, ujue kwamba sasa wewe unaenda kwenye mafanikio. Hizo ni ndoto zinazokupa indicator ya kwamba sasa unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hizi, kama nilivyokueleza hapo mwanzo, usichukulie kwamba haya mafanikio yatakuja kwa kuota tu. Haya mafanikio unatakiwa uelekezwe ili uwe tayari kuyapokea haya mafanikio, uelekezwe. Kuna watu wengi wanaweza kukuelekeza, lakini natakiwa utafute sehemu sahihi au kaa mwenyewe. Kuna jinsi ukinipigia simu nitakuelekeza ufanye mwenyewe visomo, ufanye mwenyewe matambiko hapo, ufanye mwenyewe nani mapokeo ya hizo ndoto. Nipigie simu Dr. Chikalamoto kwa namba ya 0784994048, nitakupa maelekezo mazuri. Naendelea kusubscribe chaneli yangu. Ukisubscribe chaneli yangu utapata maelekezo mazuri na ufafanuzi mzuri sana kwenye hayo mambo. Asanteni sana.